Chuo Kishirikishi cha Elimu Dar es Salaam DUCE kimewasilisha matokeo ya mradi wa utafiti ujulikanao kama GATE ambao umeripotiwa kuwa utawajengea uwezo wanataaluma katika utafiti wa masuala ya jinsia ambao umefadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Ireland kwa miaka 4. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Akizungumza wakati wa uwasilishaji wa matokeo ya utafiti huo, Rasi wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE, Profesa Stephen Maluka akaeleza tija ya matokeo ya mradi huo.
Utafiti huu umekuwa ukifanyika kwa chuo chetu kishiriki cha elimu Dar es Salaam DUCE kwa kushirikiana na chuo kikuu cha Dublin, Ireland, na utafiti umefadhiliwa na serikali ya Ireland na umekuwa ukifanyika katika kipindi cha miaka 4 kuanzia mwaka 2019 na mpaka mwaka huu 2023. Kwanza utafiti huu umesaidia sana kwa maana ya kwamba umejenga uwezo na uelewa
Gender Awareness and Transformation Through Education GATE is a collaborative project between Dar es Salaam.
kuhusiana na masuala ya kijinsia, kwa sababu umetoa mafunzo kwa wanafunzi kuhusiana na namna gani wanaweza kuyaelewa masuala ya kijinsia. Umetoa pia mafunzo kwa wafanyakazi kutoka sehemu mbalimbali Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam, lakini pia kutoka vyuo vingine, vyuo vikuu vya Tanzania. Kama ulivyoona hapa leo tuna washiriki kutoka Chuo Kikuu cha UDOM, kutoka Moshi, kutoka Arusha, kutoka Zanzibar, lakini pia tunao washiriki kutoka Uganda.
Kwa upande wake, Dr. Perpetua Urio ambaye ni kiongozi wa mradi huo akaeleza lengo la kufanya mradi huo.
Lengo ni kufanya vyuo vikuu viwe mahali ambapo masuala ya kijinsia yanaangaliwa vizuri, lakini pia sio kuangaliwa vizuri tu. Sisi lengo letu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanataaluma wanaweza kutumia masuala ya jinsia, yani wanapofanya research zao, utafiti zao, waweze kuweka huko masuala ya kijinsia. Wasisahau kwamba kuna watu ambao wanasahaulika pembeni, wasisahau kwamba kuna watu ambao hawapati haki sawa, wasisahau. Kwa hiyo wanapokusanya data zao waweze kufikiri pia masuala ya kijinsia ndani yake. Lakini kwamba itasaidiaje vyuo vikuu vikipata.